Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala ahli baytihi at-tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa salli ala al-anbiya'i wal mursalin wa ibadillahi salihin. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia fursa hii ya kuendelea tena na majlisi yetu ya leo, ikiwa ni siku ya tatu, majlisi ya tatu. Tunazungumza habari ya Karbala kuwa ni mwanzo wa mwamko wa kifikra. Karbala, tukielewa yaliyopita Karbala na yale yanayohusiana na Karbala, basi bila shaka kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tutapata kuwa na mwamko, mwamko utakaotuweka sisi tuwe huru, uhuru wa kifikra, uhuru wa kimawazo, uhuru wa kuweza kujiamulia mambo katika hii dunia, mambo ambayo yanayoambatana bila shaka na maamuzi katika dini yetu ya Kiislamu. Tutatoka katika minyororo ya kutekwa kifikra. Tutatoka katika minyororo ya kuwa sisi ni wenye kupelekwa bila ya sisi wenyewe kutaka tupelekwe huko tunakopelekwa. Wapelekaji watajua wapi pa kutupeleka, lakini ikiwa sisi tumeshashikana na Karbala, tutauliza mnatupeleka wapi? Kwa sababu Imam Hussein bin Ali bin Abi Talib alayhimussalam, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ametuonyesha kwamba unaweza ukakataa usipelekwe, na hata kama mwisho wako utakuwa kwa watu wengine ni mbaya, bali mwisho wako huo utakuwa ni mzuri. Leo tunataka kuzungumza katika habari inayohusiana na mwamko wa Karbala juu ya wauaji waliofichwa, wauaji wa Imam Hussein alayhi salam waliofichwa na ambao hatutakiwi tuwajue. Hao wenye kututaka sisi tusiwajue wauaji hao waliofichwa, wanatuelekezea kidole upande mwingine tutazame, na wanatutaka tutazame huko wanakotutaka wao tutazame, na wanatufanya hivyo ili tusiwajue hao wauaji wa hakika waliomuua mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kina nani. Ndiyo maana tukasema wauaji waliofichwa, wamefichwa na wafichaji wanatuonyesha kidole kwa wasiokuwa wauaji na kuwafanya wasiokuwa wauaji wajulikane kama ni wauaji na wauaji halisi wafichwe. Hakika hii ni jinai, tena jinai kubwa kabisa, jinai ambayo imefanywa katika miaka mingi tangu mwaka wa 61 wa Hijiria mpaka leo tuko katika mwaka wa 1443 wa Hijiria, miaka zaidi ya 1400 na watu wamekuwa wakifichwa wasiwajue wauaji halisi ni kina nani. Na sisi bahati mbaya kwa kulazwa kifikra tukawa tumelala, hatuwajui wauaji hao ni kina nani. Tukawa tunakwenda tukiimba mwimbo wa wanaotuimbisha na sisi tunaitikia hivyo hivyo. Hii ni jinai. Sasa majlis hii imeletwa mahsusi kwa ajili ya kuwafichua wauaji hao ambao waliofichwa zamani na labda hata sasa.
Baadhi ya nyakati hutokea mwizi anayefukuzwa kaiba, na watu wanaomfukuza wakisema mwizi, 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 mwizi. Sasa yule mwizi naye analeta ujanja mara nyingine, badala ya yeye kukimbia kimya kimya, na yeye naye anaanzisha sauti mwizi, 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 na huenda akaonyesha kidole yule mwizi, na wala mbele yake hakuna mtu yoyote. Sasa wasiojua huja wakadhani yule mwizi sio mwizi, na wao wakaanza kutoka mbio kumtafuta huyo mwizi alioiba ni nani, na kumbe mwizi ndio huyo anayeonyesha kidole hewa, wala hakuna mwizi mwingine isipokuwa mwizi ni yeye. Sasa na katika swala la Imam Hussein alayhi salam kuuliwa kwake katika ardhi ya Karbala, wauaji wanaonyesha kidole, wauaji wale, wauaji wale, na watu wasiojua nao wanaingia katika mkumbo, na wenyewe wakasema wauaji wale, wauaji wale, na kumbe waloua ndio wanaonyesha kidole kwa wale ambao hawajaua. Jinai kubwa. Tukilala basi tutaendelea kulala hivyo hivyo. Ndio ikawa lazima tuamshwe kwa fikra zetu ziwe zimeamka, na ili tupate kuwaona hao wauaji ni kina nani. Darasa hili inshallah, majlisi hii itazungumza habari hiyo. Hapa kabla hatujaingia ndani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu, katika sehemu ya aya ambayo maarufu wengi wanaijua, wala taziru waziratun wizra ukhra, wala taziru wazira, utakiwi wewe, mafhumu ya aya pana kwa maneno yetu ya kawaida, utakiwi, hutakiwi kumbebesha mzigo wa madhambi yule ambaye hajafanya dhambi, kwani kila mtu atabeba dhambi zake yeye mwenyewe. Ambaye hana dhambi hawezi kubeba dhambi za mtu mwingine. Sasa bahati mbaya katika suala hili la mauaji ya Imam Hussein na Karbala, sisi tunatakiwa tuonyeshwe waliobeba dhambi ni watu wengine na wale ambao hawakubeba dhambi ni wengine. Yani maneno mengine, walokuwa walobeba dhambi za uaji halisi hatutakiwi tuwajue, tunatakiwa tudhanie na tuaminishwe kwamba wasoua ndio wauaji na ndio wanaotakiwa kubeba dhambi. Hii ni jinai, jinai kubwa fi dunia wal akhirah. Na ndipo hapa sasa tukitazama habari inayoendelea sasa hivi, kuna majlis kadhaa zimeanzishwa na maneno mengine yanatoka na clips zinaonyeshwa na maneno yanatumwa na maneno tunayasikia kila mara ikifika wakati wa Muharram tayari maneno yanaanza, na haya mengi yake huja kuwalaumu watu wa mji wa Kufa. Mji wa Kufa uko katika nchi ya Iraki. Katika miji maarufu ya nchi ya Iraki ni Kufa, ni mmoja katika mji huo, Al-Kufa. Sasa sisi ikifika Muharram kama hivi huonyeshwa kwamba walomuua Imam Husaini ni watu wa Kufa. Hapa inaposema watu wa Kufa, kwanza kabisa katika mambo ya kisheria ni makosa kusema watu wa mji fulani ndio walomuua fulani. Yani umeshachanganya watu wote. Ukisema watu wa mji wa Kufa unakusudia watu wote wa mji wa Kufa ndio walioshiriki katika kumuua Imam Hussein alayhi salam. Bali mara nyingine sisi huja tukaaminishwa tukaambiwa kwamba hawa wanaoomboleza leo kifo cha Imam Hussein wao ndio walomuua. Mara nyingi tunasikia maneno kama haya, wao wamemuita, wao wakakosa kumnusuru, wao wakamwachia auliwe, au wao wakamuua, na leo wao ndio wenye kusikitika. Kwa hiyo mkiwaona wakiomboleza au wakilia au wakijipiga vifua, wao ndio wauaji wenyewe. Haya maneno husemwa kila mwaka inapofika mwezi wa Muharram. Sasa ni maneno ambayo kwa hakika kwa mtu alioamka, aliozinduka, hawezi kuyachukua maneno haya akayafanya ni yake, kwa sababu kuna mengi yanayotakiwa kuchungwa pindi tunapozungumza mambo kama haya. Sasa leo insha Allahu taala tutajaribu kidogo kutazama habari ya mji wa Kufa ili tuweze kufahamu huu mji ilikuwa kuwaje mpaka ukawa leo ni maarufu baada ya miaka hiyo yote baada ya kufa Imam Hussein alayhi salam? Je, ilikuwa ni kwa sababu tu ya kufa Imam Hussein au kulikuwa kuna mambo mengine ambayo yameambatana na mji wa Kufa? Sasa ni hapa tunapotakiwa tujiulize baadhi ya maswali muhimu, maswali ambayo kwa nini Imam Hussein kwanza alikubali kwenda katika mji wa Kufa? Zamani eneo alilokuweko Imam Hussein la Madina na eneo lake la karibu huko ndo kukiitwa Hijaz. Kwa nini Imam Hussein hakubakia katika sehemu yoyote ya miji ya Hijaz, leo Saudi Arabia? Kwa nini Imam Hussein alayhi salam hakutaka mathalan kwenda katika mji mwingine, kwa mfano kwenda Sham, leo Syria? Kwa nini hakutaka kwenda Misri, Misri kama tunavyojua na zaidi ya Misri, au Afrika ya Kaskazini? Kwa nini hakwenda huko na kulikuweko Waislamu zama hizo? Kwa nini akaamua kwenda katika nchi ya Iraki na hakika alikuwa amekusudia kwenda katika mji wa Kufa? Kwa nini? Kulikuwa kuna nini huko mpaka leo ikawa watu wakizungumza wanatajiwa mji wa Kufa? Tutajaribu kuyajibu masala hayo katika nukta zifuatazo. Kwanza kabisa, inabidi ieleweke kwamba mji wa Kufa katika nchi ya Iraq, huu mji ulikuwa ni mji ambao ni makao makuu ya vuguvugu za mwamko wa kisiasa, mwamko wa kidini, mwamko wa kitamaduni. Mji wa Kufa kama wanavyoeleza watafiti na wachambuzi wa mambo ya kihistoria ya Kiislamu, wanasema ulikuwa ni mji wenye strategic location in the Muslim world, mji ambao wa kistratejia katika ramani ya ulimwengu wa Kiislamu. Mji wa Kufa ulikuwa ni mji muhimu sana mahali ulipo pale, na ukitazama historia yake tunaambiwa kwamba mji huu uliasisiwa katika mwaka wa 17 wa Hijiria katika zama za ukhalifa wa khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab, na ilikuwa pameanzishwa pale kambi ya kijeshi. Kwa hiyo wanajeshi wa sehemu mbalimbali walikuwa wamewekwa pale kwa ajili ya hilo lililokuwa likiitwa Al-Futuhat, kwa ajili ya kwenda kusambaza Uislamu katika sehemu mbalimbali za maeneo yale ya kule. Yani ukitoka Madina na huku ilipokuwa Kufa kuna mwendo, lakini palichaguliwa pale kwa sababu hiyo. Kwa hiyo pakaanzishwa kambi kubwa ya kijeshi, pakawa na makabila mbalimbali yaliyojiunga katika kambi ile, na katika makabila maarufu ya Iraki na sehemu za karibuni walioingia katika Uislamu, waliotoka katika sehemu nyingine wakakutana pale katika mji wa Kufa. Kwa hiyo pakawa ni makao makuu ya jeshi au wanajeshi waliokuwa wanataka kwenda katika hicho kinachoitwa kama Al-Futuhat, kuusambaza Uislamu katika sehemu mbalimbali. Sehemu yake ya kijiografia ya mji wa Kufa ilikuwa ikijulikana kama ni makao makuu ya utawala wa dola ya Kiislamu. Ilikuwa ndo senta ya utawala wa Kiislamu. Mathalan, alipokuja Imam Ali bin Abi Talib kama kiongozi wa Waislamu katika zama za ukhalifa wake, akiwa ni imam katika zama za ukhalifa wake, yeye alihamisha kabisa makao makuu ya Uislamu kutoka Madina akayapeleka katika mji wa Kufa. Na hii ilikuwa ni kwa sababu ya kupatikana urahisi wa yeye kupambana na waasi waliokuwa katika maeneo ya Sham, kama alivyokuwa Muawiya bin Abi Sufyan mpinzani wa ukhalifa wa Imam Ali, na wengineo waliokuwa katika maeneo ya kupita Iraq kuendea katika miji ya India, leo Pakistani na hal kadhalika Afghanistan. Uislamu ulikuwa umefika kote huko. Aliamua Imam Ali kuyafanya makao yake makuu ya kuendesha serikali yake ya Kiislamu katika mji wa Kufa kutokana na eneo lake lilivyo, kwamba ilikuwa ni rahisi kuweza kutawala dola ya Kiislamu kutokea mahali pale. Kwa hiyo akawa na nyumba na msikiti ule ambao unaojulikana kama Masjid Al-Kufa, ambapo yeye mwenyewe pia alikuja akajeruhiwa kisha akafariki kutokana na kuswalisha katika msikiti ule, upo katika mji wa Kufa. Na vile vile mji wa Kufa Kilikuwa ni kituo cha utamaduni wa Kiislamu tangu mwanzo mwanzo, yani miaka ya kwanza kwanza ya Uislamu. Tumesema uliasisiwa mwaka 17 wa Hijiria. Sasa kituo hichi cha mji wa Kufa, kituo cha kitamaduni wa Kiislamu, kilikuwa kimezalisha wasomi wengi wenye fani mbalimbali. Walikuwepo alqura, wasomaji maarufu wa Qur'an, walikuwepo mufassirina wa Qur'an, walikuwepo wataalamu wa fani mbalimbali za Qur'an wakiishi katika mji wa Kufa, na walikuwepo wasomi wa lugha mbalimbali. Hata ukitazama mathalan lugha ya Kiarabu katika masala ya nahau, masala ya grama, leo ukisoma baadhi ya vitabu vikubwa utakuta kulikuwa kuna madrasa mbili kubwa, moja ikiitwa madrasa ya watu wa Kufa na nyingine ikiitwa madrasa ya watu wa Basra, Albasriyuna walkufiyuna. Hawa wakitoa maoni mbalimbali, mara nyingine yenye kutofautiana katika kanuni mbalimbali zinazohusiana na mambo ya lugha. Sasa palikuwa ni kituo cha utamaduni wa kielimu ambapo wataalamu wengi walikuweko, na inaelezwa kwamba hawa watu wa Kufa walikuwa ni watu wa mwanzo waliokuwa wameshika Qur'ani vizuri, lakini upande wa hadithi walikuwa hawawashindi watu wa Madina. Madina walikuwa ni watu ambao wenye kufahamu hadithi mbalimbali. Sasa ndio utaona hata Imam Abu Hanifa yeye alitokea katika maeneo haya ya Kufa na akiitwa yeye ni imamu wa rai, na watu wa Madina kwa mfano Imam Malik anajulikana kama ni imamu wa hadithi. Sasa haya ni masala ya kitaalamu ambayo yanajulikana kutokana na location au sehemu za miji hii jinsi ilivyo. Vile vile mji wa Kufa ulikuwa ni mji wenye watu walozinduka ambao wao walikataa kutawaliwa kwa mfano na Muawiya bin Abi Sufyan katika zama zake alipokuja baada ya kufanya njama zake na kumpindua na kuingia katika madaraka kwa nguvu baada ya kuuliwa kwa Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam. Muawiya alikuwa ni mwenye kuwakusudia watu wa Kufa kwa ajili ya kuwadhuru, kwa sababu walikuwa hawataki kutawaliwa na utawala wake, na ndipo alipowapeleka katika zama zake Muawiya wanajeshi wake mbalimbali kwenda kuwatia adabu watu wa mji wa Kufa chini ya uongozi wa mtu aliokuwa akijulikana kama Ziyad bin Abihi. Huyu alikuwa ni katika maswahaba Ziyad bin Abihi, lakini alikuwa anamsikiliza Muawiya na alikuwa akisema Muawiya chochote Ziyad yuko tayari kutekeleza. Na alipofariki Muawiya akaja mtoto wake Yazid kuwa ndio kiongozi. Yazid bin Muawiya akampeleka mtoto wa Ziyad bin Abihi anayejulikana kama Ubaidillah bin Ziyad. Huyu Ubaidillah bin Ziyad ndiye aliyekuwa mmoja katika watu waloleta upinzani mkubwa dhidi ya Imam Hussein alayhi salam, bali na hata kuingia katika kutekeleza amri ya kumuua Imam Hussein alayhi salam. Ubaidillah bin Ziyad alishiriki kikamilifu. Na mji huu wa Kufa hali kadhalika unaojulikana kama ulikuwa ni mji wa Mashia wa Ali bin Abi Talib. Mji wa Mashia wa Ali bin Abi Talib, Shiatu Ali walikuwa hapa. Sasa na hawa wakisema Mashia wa Imam Ali wanajulikana watu maarufu ambao Muawiya baadaye alikuja akawatafuta kwa udi na uvumba, na hali kadhalika Yazid. Kwa mfano majina kama ya sahaba Maitham At-Tammar. Huyu Maitham At-Tammar yeye alikuwa ni katika wafuasi wazuri wa Imam Ali na ambaye alikuwa ni mcha Mungu mkubwa na aliyefundishwa ilmu al-asrar, aliyekuwa akijua mathalan matukio fulani yatakuja kutokea kwa uchamungu wake aliokuwa nao, bali alikuwa akijua hata baadhi ya watu mathalan watakapouliwa au watakavouliwa, na yeye mwenyewe hali kadhalika alikuwa tayari ameshatabiriwa kifo chake kitakuwa namna gani. Maitham At-Tammar aliposhikwa kwa sababu ya kukataa kumuunga mkono Muawiya na Yazid, baadaye Maitham At-Tammar aliteswa mateso ambayo hayajawahi kutokea, na aliposhikwa na Ubaidillah bin Ziyad Akaulizwa, nimesikia wewe umeambiwa na bwana wako Ali bin Abi Talib kwamba amekueleza namna gani wewe utauliwa. Maitham akasema naam, amenieleza namna gani, bali ninajua mahali gani amenionyesha kwamba hapa mimi ndipo nitakapofia. Maitham Tamar alipoyasema maneno haya, Ubaidillah bin Ziyad akamwambia, basi sasa sisi tutamkadhibisha bwana wako Ali bin Abi Talib aonekane muongo na hatutakuua hivyo alivyosema. Maitham akasema hakunambia kitu chochote Ali bin Abi Talib isipokuwa hicho kakitoa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na yeye katoa kwa Jibril, Jibril katoa kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na yatatimia alionambia Ali bin Abi Talib bwana wangu. Alikwambia nini? Ali alinambia, wewe Maitham utakuja wewe kusulubiwa katika mtende na adhabu yako hii itaendelea, na wewe hautakufa kwa adhabu ya kusulubiwa kwenye mtende, bali mwisho wake ulimi wako utakuja kukatwa kwa sababu ya kuzitaja sifa za Ali bin Abi Talib. Ubaidillah bin Ziyad anamwambia, mimi nitamkhalifu Ali bin Abi Talib. Lakini akawaamrisha wanajeshi wake, kwa sababu Maitham alikuwa ni mwanaharakati wa kusambaza ukweli alousikia kutoka kwa Ali bin Abi Talib. Ni kweli akashikwa, akapelekwa katika mtende ule ule ambao yeye Maitham wakati wa ujana wake na wakati wa ukhalifa wa Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam alionyeshwa mtende huu, wewe ndio utakapokuja kusulubiwa. Akawa Maitham akiunyunyizia maji mtende ule, akiuambia, hakika wewe mtende umeumbwa kwa ajili yangu mimi. Na ilipofika siku ya yeye kusulubiwa, akasulubiwa pale, akasema hakika ameniambia kweli kipenzi wangu na sayyidi wangu Ali bin Abi Talib. Na alipokuwa amefungwa na amesulubiwa katika mtende ule, akawa Maitham bin At-Tammar, Maitham At-Tammar anaendelea kutaja sifa za Ali bin Abi Talib, alhaqu ma Ali wa aliyun ma alhaq, haki iko pamoja na Ali na Ali yuko katika pamoja na haki, na sifa nyingine mbalimbali alizompa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanajeshi wa Ubaidillah bin Ziyad waliposikia maneno haya, wakenda kumwambia Ubaidillah bin Ziyad, huyu anakuharibia mambo, pamoja na kwamba amesulubiwa, lakini sauti yake inatoka inawaathiri watu, fanya kitu. Akaamua huyu mnyamazisheni. Ndipo pale walipokuja wakaamua kumkata ulimi wake na kummaliza kabisa. Akasema hakika mtu wa kwanza ambaye alifumbwa asiseme maneno ya haki ni mimi, baada ya Ali bin Abi Talib kuwa ameuliwa na yalotokea hayo yalotokea. Sasa hawa kina Maitham Tammar walikuwa ndo wenye kujulikana kama mashia wa Ali. Wengineo walikuweko kama kina Mukhtaru Thakafi, Hani bin Urwa na wengineo na wengineo. Mji wa Kufa ulikuwa na watu wa aina hii ambao walikuwa wamekubali kuuliwa, lakini wasilazwe na haki ipate kuwafikia wale ambao wanaotakiwa kufikiwa na haki hii. Sasa Yazid alipokuwa amejua Imam Hussein alayhi salam ametoka katika mji wa Makka anaelekea katika nchi ya Iraq, na akajua anakwenda katika mji wa Kufa, ndipo alipomwambia Ubaidillah bin Ziyad na kutaka umzuie Hussein asije akafika katika mji wa Kufa. Kwa nini? Kwa sababu hizi zote ambazo tulizozitaja, kwa sababu vuguvugu la mambo ya kisiasa yalikuwa yakifanyika katika mji wa Kufa. Ndipo alipozuiwa Imam Hussein alayhi salam asifike katika mji wa Kufa. Baada ya watu wa Kufa walikuwa washamtumia barua nyingi, na Imam Hussein alivyozipokea akaamua kumtuma bin ami yake ambaye akiitwa Muslim bin Aqil akahakikishe habari hizi ni kweli ama namna gani. Baada ya kufika kule, Muslim akapokewa na watu wengi ambao walikuwa ni wanaharakati tayari wakimsubiri Imam Hussein, wakimpinga Yazid. Hawa watu wa Kufa wakakubali Muslim bin Aqil aje na apeleke barua kwa Imam Hussein kwamba wao wako tayari kumnusuru. Ubaidillah bin Ziyad alipoyajua haya, yeye aliyetumwa kama gavana wa jimbo la Iraq na majimbo ya karibuni, akaamua Ubaidillah bin Ziyad kumshika Muslim Na wote wanaharakati waliokuwa wanamnusuru Imam Hussein alayhi salam wakafungwa jela waliofungwa, wakauliwa walouliwa, wakatawanyishwa waliotawanyishwa. Ikawa mji wa Kufa umeingia chini ya utawala kamili wa Yazidi na hakuna mtu aliokuwa akifurukuta wakati huo. Ndipo Imam Hussein alayhi salam alipokuja kufika katika nchi ya Iraq, akazuiliwa katika eneo hili linalojulikana kama Karbala. Karbala ni mji karibu na mji wa Kufa. Hakufika katika mji wa Kufa. Alipozuiliwa katika mji wa Karbala ndipo alipowekwa yeye pamoja na waliokuwa nao chini ya himaya kali ya ulinzi wa wanajeshi wa Yazid chini ya kiongozi wao Ubaidillah bin Ziyad, mpaka ilipofika siku ya Ashura ndipo mauaji yalipofanyika. Imam Hussein alayhi salam akauliwa, mauaji ya kinyama ya kutisha. Sasa haya ndugu zangu ndiyo ambayo sisi hatutakiwi tuyajue. Tunaambiwa tu kwamba walomuua Imam Hussein ni wale walomualika, walomuua Imam Hussein ni Mashia, hao walomuua ndio wenye kuomboleza leo wakajipiga. Lakini ukweli huu hatutakiwi tuujue. Wauaji wa kweli waloshiriki kifo cha Imam Hussein na wafuasi wake Imam Hussein na wakawateka nyara watoto au wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa kike kwa wa kiume, wa kwanza kabisa ambao aliofichwa hatutakiwi tumjue ni Yazid bin Muawiya, aliyekuwa khalifa aliyekuja kwa mabavu katika zama hizo. Yeye ndo alikuwa amiri jeshi wa jeshi la Waislamu wakati huo. Yeye amiri jeshi ana mamlaka makubwa na ndiye aliyetoa amri, ikiwa Hussein hataki kutoa kiapo cha utiifu, malizeni. Bali Yazid ndiye aliyemchagua Ubaidillah bin Ziyad akamfanya kuwa ni gavana wake, mkuu wa majimbo ya Iraq na mengineyo. Na Ubaidillah bin Ziyad akamchagua kiongozi aliyojulikana kama Umar bin Saad, akamfanya huyu kuwa ndo kiongozi wa majeshi ya siku ya Ashura waliopambana na Imam Hussein alayhi salam. Na aliyemkata kichwa Imam Hussein alayhi salam akishirikiana na wengine, lakini aliyekuwa mstari wa mbele ni Shimri bin Dhil Jaushan. Huyu naye mkata kichwa hatutakiwi tumjue, hatutakiwi tuwajue wauaji hawa wa kweli waliofichwa Yazid, hatutakiwi tuwajue wauaji hawa wa kweli Ubaidillah bin Ziyad, hatutakiwi tuwajue wauaji wa kweli Umar bin Saad, hatutakiwi tuwajue wauaji wa kweli Shimri na wengineo. Leo hii tunaonyeshewa kidole wasiokuwa wao, lakini wao tunaelekezwa mahala pengine. Kumbukeni ndugu zangu, tumeanza na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wala taziru waziratu wizra ukhra. Je, hawa wauaji ambao walioshiriki mauaji ya Imam Hussein alayhi salam, hawa walikuwa madhehebu gani? Hapa ndo tunapotakiwa tuzinduke. Na kwa nini wanafichwa? Kwa nini tunatakiwa tulazwe? Kwa nini tunatakiwa tuonyeshwe kwamba kuuliwa kwa Imam Hussein hakukuwa na umuhimu, lakini waonyeshwe watu wengine ambao waloshiriki katika madhambi hatuonyeshwi, tunapelekewa kwa watu wengine? Iko haja tuzinduke, iko haja tuamke, iko haja tuijue hakika ili ipate kutuweka huru. Imam Hussein alayhi salam aliyapigania hayo, na ndio maana kila mara tunampelekea salamu yeye aliyeleta amani, na insha Allahu taala tutaendelea kumwelezea ili watu wapate kumfuata katika ukweli na haki aliyokuwa akiipigania. Mpaka kesho insha Allahu taala tutaendelea tena katika majlisi yetu kwa ajili ya kufata hakika na kwa ajili ya kujitoa katika usingizi ambao tunaotakiwa tulazwe. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala auladi al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn wa ala ansari al-Husayn jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.